Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ikhwatal amajid, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, tukiwa bado tuendelea kuelezana njeo au njia ambazo kwamba za kutupelekea sisi kupata sitara duniani na kesho akhira. Duniani tuwe twasitirika kutotajwa maovu yetu, na akhera tutasitiriwa na Allah wakati tutakapokwenda na maovu, na atatuhifadhi na sitara yake, tukawa hatutotambulika kwamba sisi tulikuwa ni watu wa maovu, kwa sababu ni siku ambayo kwamba yauma tubala sarair, siku zitafichuliwa nini? Siri. Lakini kuna watu ambao kwamba watakaositiriwa baada ya kwamba wao zamani walipokuwa hai walikuwa ni watu wakifanya maasi, lakini walifanya maasi kwa njia gani? Si maana ya kwamba walikuwa wafanya maasi na njia ambayo kwamba tutakaoitaja ni maana na wewe uinuke ufanye maasi ukisema na kuwaza ya kwamba utakapokwenda siku ya Kiyama utakuwa ni mwenye kusitiriwa. La, maasi, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kile aliwaleteni mtume na kuamrisheni mtume mukifanye, kile aliwakatazeni mtume mukiwache. Na maasi ni miongoni mwa vitu vilivyokatazwa, ila ikiwa itatokea kiu binadamu kwamba mwanadamu ni mwingi wa kusahau, mwanadamu ni mwingi wa kukosa, utakapoingia katika maasi nini cha kufanya? Vipindi hivi tumevieleza nyuma, hapa leo tueleza katika zile ambazo dawai zenye kupelekea wewe na mimi tuweze kupata stara duniani. Na dawai ya leo ambayo kwamba tutakaoieleza ni tusifuate aibu za watu. Moja katika dawai ya kupelekea wewe na kunipelekea mimi, au sababu za kupelekea wewe na kunipelekea mimi tupate sitara ya Allah jalla jalaluhu, ni tusifuate aibu za watu. Tumeeleza baada ya kwamba tusifuate, tukiwa tumefuata au tumeziona, ni tusitaje aibu za watu, kwa sababu kimoja ambacho kwamba chenye kupelekea kupomosha sitara yako ni mtu alishtighalu biuyubi nnas, kushughulikia na aibu za watu, kwa sababu mshughuliko wako kufuatia aibu za watu au kusema aibu za watu, sababun fi fadhi uyubi almushtaghil, ndiyo sababu inayopelekea ile aibu ya mwenye kufuata au kutaja aibu za watu, na yeye aibu yake kufichuka, aibu yake kufichuka. Kwa hivyo ikitaka upate sitara, aibu yako isitajike, ni maana ya kwamba usitaje aibu ya mwendani wako, kwa sababu mnyamazo wa aibu za mwendani wako au kainyamazia aibu ya mwendani wako ni sababun fi sitrillahi, sababun fi sitrillahi lilabdi, ni sababu Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu kumstiri mja, ni sababu ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu kumhifadhi mja. Waman nadhara liuyubi nafsi shaghalathu an uyubi nnas, yule ambaye kwamba atakayekaa kuangalia aibu alizonazo, basi kule kukaa kwake kuangalia aibu yake, basi zile aibu zitamshughulisha yeye kuliko kuzifuatilia aibu za watu na kusema aibu za watu. Kwa hivyo mwanadamu atakaniwa akae aangalie aibu yake, asifuatilie aibu za watu, kwa sababu mfuatilio wa aibu zake ndio yampelekea yeye kutofuata aibu za watu, na itakapokuwa hafuati aibu za watu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakuwa ni mwenye kumstiri kwa aibu zake alizonazo. Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi asema, yubsiru ahadukumul qadha fi aini akhihi wa yansa aljidha fi ainihi, mmoja wenu anaona kijiti kwenye jicho la mwendani wake, akipendelea aibu ambayo kwamba ni ndogo kwa mwendani wake, lakini maal asaf anasahau gogo ambalo alilonalo yeye kwenye jicho lake, gogo lile ambalo kwamba alilolitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni gogo la aibu, kwamba wewe waona dogo la mwenzani mwako walisema, waliona dogo la mwendani wako walitangaza na kuandikia kwenye magazeti na kuvitangazia kwa vyombo vya habari na kumharibia yule ambaye kwamba aliye na lile ulioliona dogo lake, ukaanza kutangaza yule hafai kuwa imamu, yule hafai kuwa mwalimu, yule ni kadhaa, hafai kupewa kazi dukani, yule ni kadhaa. Waeleza zile habari zote ambazo kwamba umezoziona, lakini akawa yeye anasahau ya kwamba ana bonga la gogo la aibu au ana aibu kubwa ambayo imemwandama katika mwili wake. Na ndio Waswahili wakuambia yule nyani utamaliza mwenyewe, haoni nafsi yake. Nyani haoni nafsi yake kwa sababu huwa anamwangalia mwendani wake na akimchekea nafsi ya mwendani wake, lakini kumbe ile anayoangalia ya mwendani wake naye pia angaliwa na watu wengine na nyani wenzake. Ni mfano ambao kwamba umepigwa, ni mfano ambao kwamba kidogo unaenda katika nje ya maadili, lakini una maani ambayo kwamba kwa wale waelewa wafahamu ya kwamba usiangalie aibu ya mwendani wako, bali angalia aibu yako. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anasema, mmoja wenu anaona kijitakataka kwenye jicho la mwendani mwake, lakini maalasaf huyu aliyeona takataka kwenye jicho la mwendani wake akasahau ya kwamba yeye kwenye jicho lake limebeba gogo la aibu. Gogo la aibu ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu peke yake aliyokustiri ile aibu uliyoibeba, lakini mwenyewe hutaki kusitiriwa, ukawa wataka kuieleza kwa watu, kwa sababu ule mfuatio wako wa aibu za watu ndio mfuatilio wa aibu zako ambazo kwamba zinazotolewa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Laula sitrullahi azza wa jalla ma jalasana ahadun, lau sisitara Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, basi hakuna mtu angeweza kukaa na sisi. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, kwa hadithi hii ni ya Bukhari ambayo kwamba imo ndani ya Adabul Mufrad, yubsiru ahadukumul qadha fi aini akhihi wa yansa aljadha fi ainihi au fi ainihi, mmoja wenu anaona kijiti cha aibu kwenye macho yake ya mwendani wake, anasahau gogo la aibu liliomo ndani ya macho yake. Ni ufikirie kwamba kila ninalolitaja la mtu basi watu wanayataja yangu. Ndio maana pale Imamuna Shafi'i akawa anasema, idha shita an tahya saliman min arrada wa dhanbuka maghfurun wa irdhuka sayyinun fala yantaliq minka al-lisanu bisu'in falinnasi sawatun walinnasi alsunu wa aynuka in abdat ilayka ma aiban liqaumin faqul ya ainu linnasi a'yunu. Haya mashairi ni ya Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, ni mashairi ambayo kwamba yanatupa mafunzo kwa wale ambao kwamba wenye kufuatilia aibu za watu na kuzitaja aibu za watu, akiwa anatufundisha kutuonyesha kwamba ikiwa hutaki aibu yako itajwe au hutaki sitara yako ifichuliwe, basi ni kwamba wewe ukae usifuate Aibu za watu au kupomosha stara za watu. Ukitaka, idha shi'ta, ukitaka antahya salima min aladha, kuhuika au kuwa ni mtu ambaye kwamba uko salama salmini na adha na matatizo na aibu. Kisha akasema wa dhambuka maghfurun, na dhambi yako kuwa ni zenye kusamehewa. Wa irdhuka sayinun, na cheo chako ni chenye kuhifadhiwa. Angalia Imamu Shafi alisema fala yantiq minka lisanu bisu'in. Ukitaka kuwa salima min aladha, ukitaka kuwa dhambi zako ni maghfur, ukitaka kuwa cheo chako ni cha kuhifadhiwa, akaleta sharti ambayo sharti hii ni kwamba wewe fala yantaliq minka lisanu bisu'atin, fala yantaliq minka lisanu bisawatin, ulimi wako usipelekee kutemka maovu. Sawa, maovu gani? Maovu ya watu. Kaanza kutaja fulani, Allah la fulani kwa kadhaa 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 kadhaa, fulani kadhaa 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 kadhaa. Falinnasi sawatun, falinnasi sawatun, watu wana aibu. Walinnasi alsunun, kama vile unavyoona watu wana aibu ukazitaja zao, pia ni ufahamu ya kwamba watu wana ndimi kama vile wewe unavyotaja aibu zao. Bimaana ya kwamba mukabala utakaopata kutoka kwa wao na wao ni kukutajia aibu zako. Wa ainuka, na jicho lako, in abdat ilaika maaiban, linapodhihirika kwako wewe aibu za watu, maaiban liqaumin, aibu za watu, faqul, sema, ya ainu, ewe jicho, linnasi ayunun, kwamba watu nao pia wana macho. Sasa utakapofuata manhaji hii ya Imamu na Shafi'i ambayo amezotuwekea, na manhaji hii ni Imamu Shafi'i ameitoa kwa kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba dhambi zako ukitaka kusamehewa, kwamba cheo chako kitaka kuhifadhiwa, kwamba wewe mwenyewe wataka kukasalima min al-adha, ni kwamba usifuate aibu za watu. Bimaana mafhumu al-mukhalaf, ukitaja aibu za watu ni kwamba na yako pia itatajwa. Ndio Bwana Mtume akasema la yasturu abdun abdan, mwanadamu hatomstiri mwanadamu mwenzake, fi dunya, katika dunia, illa satarahu Allahu yawma alqiyama, isipokuwa mwanadamu yule Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu atamstiri siku ya Kiyama. Unapomwona mtu amefanya la kufanya, basi ni maana ya kwamba lile alilofanya yule mtu ni kwamba Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu na yeye atakusiri siku ya Kiyama. Ndio utapata wale wanazuoni wetu waliotangulia. Abdullah ibn Mubarak katika maneno yake ambayo anayotueleza kuhusu wale ambao wenye kuhifadhi siri za watu, aibu za watu, faida ambayo kwamba wanaoipata wakati umeona na ukanyamazia, akasema kana rajulu idha raa min akhihi ma yakrahu amruhu fi sitrin wa nahahu fi sitrin fayujaru fi sitrihi wa yujaru fi nahyihi fa amma al-yawm fa idha raa ahadun min ahadin ma yakrahu istaghdaba akhahu wa hataka sitra. Zamani walipokuwa watu wanapoona aibu kwa mwendani, walikuwa wakistiri lile aibu walioiona, kisha wengine wakiwakataza lile ambalo kwamba walioliona kwa njia ya siri. Baada ya kukataza wao kwa kukataza kwake kwa njia ya siri, Mwenyezi Mungu akimpa ujra kwa kumhifadhi katika sitara yake. Ameona lenye kumchukiza akawa hakulieleza, kisha akaenda akamkataza kwa njia ya siri, basi Mwenyezi Mungu na yeye akawa mtu kama yule anampa ujra kwa njia au kumwingiza katika stara yake.
Na akipewa ujra kwa kule kukataza lile ovu. Lakini ajabu ni kwa leo, fa amma alyawma fa idha raa ahadun min ahadin ma yakrahu, leo mmoja wepo wetu anapoona kwa mwendani wetu linalomchukiza, istaghdhaba akhahu, humkasirisha ndugu yake, bimaana kumpatia uwazi mbele ya watu na kumtangazia yale aliyoyaona. Wa hata kasitra, akapomosha sitara yake. Mu'min ni yule ambaye kwamba yastur wa yansah, walfajir yahtik wa yuayir. Maneno ya Fudhail ibn Iyadh, mu'min ni yule ambaye kwamba anastiri na hupeana nasaha. Yule muovu ni yule ambaye kwamba hupomosha sitara, bimaana huondosha sitara na akatia ila kwa lile ambalo kwamba aliloliona. Kwa sababu mu'min kufanya hivyo ni kuwa amezihifadhi, amezifahamu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man raa auratan fasataraha kana kaman ahya maudata min qabriha, kwa hadithi ambayo kwamba tulioieleza katika vipindi vya nyuma, mwenye kuona aibu na akastiri kana kwamba ni kama mtu aliyemuhuisha yule msichana aliyezikwa katika hai, aliyezikwa akiwa hai kwa kaburi lake, kuonyesha ile fadhila ambayo kwamba anaoipata mwenye kustiri lile ovu la mwendani wake. Muhammad Abad asema, man alima aiban au amran qabihan fi muslim, ndio mwenye kujua kwa hadithi hii, mwenye kujua aibu ya mtu chafu kwa Muislamu kisha akaificha aibu kama ile, au khaslatan qabihatan min akhihi almu'min walau ma'siya qad inqadat wa lam yatajahar bifi'liha kana kaman ahya maudatan, mwenye kuficha alizoziona thawabu zake ni kana kwamba alimuhuisha mtoto aliyezikwa akiwa hai na wazazi wake. Katika wale watu wa zamani walikuwa idha almaudatu suilat bi ayi dhanbin au saalat bi ayi dhanbin qutilat. Almuhimu ni kwamba tuwe ni watu ambao wa kusitiriana, tusiwe ni watu wa kutaja aibu za watu. Bimaana ukitaja aibu za watu na yako yatajwa. Ni maana unapomnyoshea mtu kidole vinne vinakugeukia wewe. Ndio Imamu Shafi akasema ukijua kwamba umeona basi ufahamu na watu wana macho ya kuona. Ni nasaha tunapeana, tuwe ni wenye kusitiriana ikiwa twataka na sisi tusitiriwe, na Mwenyezi Mungu atutie taufiki tusitiriane tunayoyaona. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.